Tukumbushe sasa.
Mwaka jana Yanga Afrika, mwaka jana Yanga Afrika amecheza mechi tatu, alikuwa na pointi moja, unakumbuka? Unakumbuka?
Nakumbuka.
Mwisho wa makundi Yanga ilicheza nini? Robo finali.
Sasa mwana Yanga.
Sawa. Mwaka huu Yanga mechi mbili kapoteza. Si ushanielewa? Watu wengi, wachambuzi wengi mmewatoa Yanga kucheza robo finali. Labda nikuambie kitu kimoja. Mwaka jana sisi tulianza vibaya, tukaenda kucheza finali. Viongozi wa Yanga Afrika, mafundi wa kumaliza finishing. Hii kaa nayo na hii kaa na hii klipu iweke. Hapa tunaongea kwenye jemedari wa Yanga Afrika mzee Monelo amefariki.
Monelo.
Sawa, juzi usiku tulikuwa naye, ila jana tumekuja kuambiwa amefanyaje? Amefariki. Ni msiba mkubwa wa ndani ya Afrika. Tena anasema msiba huu si tunaumia kuliko hata ndugu zake. Nataka nikuambie huu msiba, kwa sababu hata sisi tunavyoongea si yeye katulea. Na tulikuwa tukiongea kama tukikosea anatupigia simu. Wajukuu zangu au wanangu hapo mmekosea hapo. Inabidi msiongee hivyo. Kwa leo tumekuja kumzika. Hilo umetuuliza masuala ya Yanga Afrika. Sawa. Yanga Afrika wewe unasema akapoteza mechi mbili. Maana yake umemtoa kwenye hatua ya robo finali. Si ushaelewa? Baada ya Yanga kupoteza mechi mbili.
Mechi mbili.
Mimi nimekurudisha nyuma mwaka jana. Mwaka jana Yanga tulipigwa na Belouizdad lungu tatu, tukaja kutoa na National, tukaenda kupigwa Ghana, unakumbuka?
Mechi tatu na pointi moja.
Kumbuka.
Mechi tatu kwa na pointi ngapi?
Na pointi moja.
Pointi moja. Mashindano yanakwisha, Yanga akacheza nini?
Robo finali.
Robo finali. Sawa, hii kaa nayo.
Akaa nayo.
Na bila ya maamuzi ya refa, maana mwaka jana Yanga walikuwa wanaenda kucheza nusu. Sasa labda mimi nataka nikuambie, Yanga ndio timu peke yake ndani ya Afrika Mashariki ina uongozi ambayo unasema kweli, sio uongo na wala sio kubabaisha maneno.
Yanga.
Peke yake.
Hatuna maisha maigizo.
Sawa, sisi hatuna maisha maigizo. Sisi hatuna maisha ya kudanganywa uongo kuwa ukweli. Si ushaelewa? Sisi falsafa zetu. Sawa, kwa sasa hivi tumejiwekea Yanga lazima icheze robo finali. Hakuna yoyote anaenda kuzuia. Hii kanayo. Halafu pili, haya maneno nayazungumza, naomba yaweke. Siku ya Jumatatu nitafute. Kama Yanga atafungwa na TP Mazembe, njoo chukue 30,000.
Sio maneno yetu yale yale.
Nakwambia tena, kama Yanga anaenda kufungwa na TP Mazembe, njoo chukue 30,000. Hii ndio Yanga Afrika.
Mpango wetu ulikuwa kutoka Algeria kwenda Kongo moja kwa moja. Tukasema la hasha, timu irudi nyumbani kwanza.
Tukarudi
Tuna jambo la kufanya, tunakuahidi. Huyu kama shingani kwambia?
katika kikao cha jana, labda nikuambie, katika kikao cha jana cha maangamizi alikosekana mzee Ponelo tu baada ya kufariki dunia, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema.
Peke yake.
Sisi tuna uchungu mkubwa kwa sababu alikuwa anaenda kuitumikia klabu yetu. Ajali kapata, anaenda kuitumikia klabu yetu. Kwa hiyo huu msiba si kwetu hujaisha, tutaendelea kuungana na familia mpaka tumalize 40 ya mzee wetu.
Inshallah mie Allah mrehemu.
Na robo finali hiyo. Robo finali hiyo tunakuahidi. Hii ni kumwezi mzee Monelo. Kwa sababu mpaka kifo kinamkuta mzee anapigania Yanga kwa asilimia zote. Kwa asilimia zote. Kwa hiyo sisi ambao tumetubakisha huko nyuma lazima tutetee jahazi lake, tushike bendera yake mbali mbali na aliyofanya. Sisi tuende mbali zaidi kuhakikisha tunamlinda mzee, tunamheshimisha mzee kufikisha robo.
Na ukitaka kujua kama huu msiba mkubwa, kuna vitu hapa leo vimetokea. Misiba mingi ya viongozi wa Simba hayatokei haya vitu kama hivi. Ndio ukitaka kuona tofauti ya Yanga na Simba. Viongozi wa matawi wote wa Dar es Salaam wa Yanga Afrika leo walikuwepo hapa. Wewe nadhani ulikuwa shahidi. Viongozi wa matawi Dar es Salaam mzima leo walishuka hapa wote.
Wote.
Si ushaelewa? Wajumbe watendaji wa Yanga Afrika hapa kakosekana rais na makamu kwa sababu wamesafiri na timu.
Wako nje nchi.
Wengine wote wanaojumuika ndani ya Yanga Afrika hapo umewaona. Saa hizi wametoka hapa, kama umeona wameenda kwa airport kusudi wasafiri. Ndio kuna tofauti kati ya Yanga na Simba. Sisi tukifariki tunajaliwa na viongozi wao. Wao wengine wanabaki kufanya kazi ndani ya Simba, wakifariki hawajaliwi.
Hiyo ndio habari yake. Hiyo ndio habari yake. Na kwa sababu leo hatupendi kuongea mambo mengi sana, tupo kwenye msiba mzee wetu, tunamuenzi mzee wetu. Mwenyezi Mungu amwekee sehemu salama, sehemu inayostahiki. Sisi wana Yanga wenzake, sisi wananchi wenzake, tuko nyuma yake. Yanga daima mbele. Lazima tukacheze robo finali kwa kumwenzi mzee Ponelo.
Sasa nisikilizeni.
Ndio.
Baada ya matokeo kuwa mabaya, Mechi za kimataifa.
Matokeo gani mabaya?
Subiri kwanza.
Matokeo gani mabaya? Yanga ndo kawaida yake.
Matokeo gani mabaya?
Wewe usiniambie matokeo mabaya.
Yanga na matokeo mabaya. Wewe matokeo mabaya unapata wapi?
Nimekwambiaje? Mwaka jana Yanga kacheza mechi tatu ana pointi 1.
Matokeo mabaya unapata wapi? Matokeo mabaya.
Unakumbuka kwenye makundi? Huyu Mzee Ponelo ndo alikuwa mwenyekiti wetu wa wazee wote Tanzania mzima na mwenyekiti kwenye kamati zetu. Si ushaelewa? Mwaka jana Mzee Ponelo tumecheza mechi tatu za klabu bingwa. Si ushaelewa? Si? Tuna pointi 1. Mwisho wa klabu bingwa Yanga alicheza robo finali.
Ndio.
Sikiliza.
Sawa eh? Mwaka huu uongozi huo wa Mzee Ponelo mechi mbili si hatuna pointi.
Ndio.
Si ushaelewa? Mechi mbili hatuna pointi.
Point.
Ninachokuambiaje, tunaenda kuamka kwa nani?
Kwa Mazembe
Kwa Kongo. Japokuwa tunaenda kuamka kwa Kongo, japokuwa tumepoteza jemedali mkubwa ndani ya Yanga Afrika. Kwa sababu mzee ni jemedali mkubwa ndani ya Yanga Afrika, tumempoteza. Sasa tunamwenzi vipi jemedali wetu? Hakuna namna yoyote, hakuna, iwe mvua iwe jua, kusudi mzee huko alipo sisi twende kumfunga TP Mazembe.
lazima twende robo. Iwe jua. Huku alipo.
Sasa yametokea maneno kwamba mechi hizi mbili za kimataifa angekuwepo Gamondi hizi mechi asingefungwa. Kwako zimekaa.
Ukisema swala la Gamondi, labda niwaambie watu wapo nje ya Yanga Afrika hawajui mambo ya Gamondi. Yanga hajafukuzwa Gamondi, timu inacheza vibaya. Yanga hajafukuzwa Gamondi, sawa, matokeo. Gamondi hana mambo yake. Labda niwaambie, Gamondi hana mambo yake.
Mambo gani haya?
Ndio kitu kilichomfundikiza Yanga Afrika. Labda nikwambie moja hapo, Gamondi alishabadilika, alikuwa Mtanzania. Nadhani mpaka hapo nikikwambia umeelewa kitu kilichomfukuza Gamondi ndani ya Yanga Afrika.
Kwa Mtanzania?
Na pili, labda nikwambie, Yanga Afrika kanuni yake kama jeshi la Marekani halina rafiki wa kudumu.
Hatuna urafiki wa kudumu na mtu pale tunapoona hana maslahi na sisi, out.
Rafiki wa kudumu.
Hatuna haja naye.
Kwa mfano nilikwambia, kuna siku nilikwambia Yanga inaweza ikakuchukua, ikakuangalia, ikakuona wewe tayari tunachokitaka sisi tushakipata, hatuna mpango na wewe. Kwa mfano kama kwa Haji Manara. Unaona mwana Haji Manara sasa mfanya kazi wa Yanga?
Anafanya Yanga
Unamuona eh?
Anafanya nini Yanga? Haji Manara sasa hivi kama mashabiki na mashabiki wengine, kwa sababu Haji Manara Yanga ilikuwa sisi tunasumbuka sana. Simba inachukua miaka 4 mfululizo. Je, hawa tunawashushaje? Tukamchukua Senzo Mazingisa.
Senzo.
Senzo kama nakumbuka. Haje kutogea password za Simba. Senzo akaja hajatoa password za Simba. Tunapataje password za Simba? Tukajua yupo mtu ambaye tukimchukua tunapata password za Simba. Tukamchukua Haji Sunday Manara. Akajua Yanga inampenda sana. Si ushaelewa? Na watu wakamuongezea mshahara kutoka Simba kulipa milioni 1 mpaka milioni 9. Si ushaelewa? Kumbe Yanga walikuwa wanatafuta jambo lao.
jambo lao.
Baada ya kukamata password za Simba, Haji Manara Yanga akawa kama sigara kali.
Unaona kasigara kali tena.
Baada ya kukamata password za Simba, baada ya Haji kutogea sisi password za Simba, sasa hivi Haji Manara akabaki Yanga kama sigara kali, huku anawashwa huku anawashwa.
Kaka sigara kali tena.
Ndio. Wewe muone.
Sana kweli sigara kali.
Anafanya kazi gani Yanga?
Ana kazi?
Ana kazi Yanga?
Hamna.
Kazi yake shamaliza, hii ndio Yanga.
Hii ndio Yanga.
Vipi akitaka
Tutakutumia pale tunapokuhitaji. Tutakuacha tusipokuhitaji.
Nani?
aje kufanya kazi.
Ya, Haji Manara. Haji Manara hawezi kufanya Yanga tena kazi kwa sababu si mwanachama wa Yanga. Yanga walimchukua Haji Manara kupata password za Simba.
Za mnyama.
Baada ya kupata password za Simba, Haji mpaka sasa hivi unamsikia analalamika, Hersi hajampigia simu miezi 3. Sawa? Nakwambia kwa sababu Haji Manara aliwahi yupo Simba, alitamka baba yake kipindi anacheza mechi imekaribia Simba na Yanga, alificha viatu vya baba yake kusudi baba yake asiende kucheza mechi ya Simba na Yanga, ataifunga Simba. Sana kuwaje Yanga?
Haji Manara.
Si huyo Haji alikuwaje, atakuwaje Yanga?
Inaweza ikawa
Si ushanielewa?
nakuelewa
Aliwahi kutamka neno moja, alisema hata apewe benki kuu yote BOT ile hawezi kuhamia Yanga.
Hawezi kuhamia.
Ila Yanga ni kama jeshi la Marekani, halina rafiki wa kudumu, linakutumia kipindi linakutaka.
kwamba
Kipindi wanachotaka chao Yanga wanakutumia. Kipindi Yanga washapata chao hawawezi kukutumia. Hii ndio Yanga Afrika, daima mbele nyuma mwiko. Hatuna mazungumzo mengi kwa sababu tupo kwenye msiba wa jemedali wa Yanga Afrika, mwenyekiti wa wazee Tanzania mzima.
TZ.
Huyu marehemu alikuwa mwenyekiti wa wazee wa Yanga Tanzania mzima.
Na ndio maana umeona uongozi wa Yanga wote umeshuka hapa. Kwa hiyo masuala yote tutakuja kuyaongea kesho station.
Na kwa mna uhakika mechi ya Kongo huko mnaenda
Nimekuambia tena.
na mnaniambia tena
Nimekuambia tena na nakurudia tena, mechi za kufungwa Yanga zishaisha. Hii kaa nayo na hii clip iweke.
naitunza
Naongea leo Juma ngapi? Jumatano.
tano leo
Leo naongea Jumatano. Yanga anacheza Jumamosi.
siku kadhaa
Baada ya mechi nitafute.
wote wao natafuta, najua simu kwa wakati ninayo.
Namba yangu si unayo? Namba yangu si unayo? Baada ya mechi nitafute. Mazembe anaenda kufa kwake.